Jeshi la polisi ni lao, ukienda katika tume ya uchaguzi ni yao, wanafanya tume ya uchaguzi chochote kile ambacho wanachokitaka. Na ndio maana hata na mimi naunga mkono kweli kweli, jaji wangu mstaafu, watu wanakupa shida ni Chama cha Mapinduzi, na hawa ndio wanakusumbua katika tume yako ya uchaguzi. Ili tutoke hapa, lazima tuache utashi wa vyama vyetu vya siasa na tuende moja kwa moja. Kama ni tume, simamia majukumu yako ya tume ya uchaguzi. Kama ni jeshi la polisi, simamia majukumu yako ya jeshi la polisi. Lakini isifike wakati tena jeshi la polisi umemweka mtuhumiwa ndani ashakaa mwezi mzima, halafu tena wewe unapigwa simu na mkuu wa mkoa unaendelea kumweka ndani, kwamba wewe unaweka ndani kwa amri ya mkuu wa mkoa, au unaweka ndani kutoka kwa kiongozi X amekupa wewe umweke ndani, au unapiga jeshi la polisi na kuwaje leo unamchukua mtuhumiwa unamweka ndani, unampiga, unamuumiza, unamfanya unavyotaka. Mfano tuna Mheshimiwa Jussa yule pale mitandaoni, kila mtu kaona, alikuwa kwa polisi Mabema, amepigwa, ameumizwa vibaya sana na jeshi la polisi. Kwa hiyo haya mambo hivi yanavyokwenda, hatuwezi tukafikia katika mwafaka. Kuna watu wametekwa Zanzibar, tena watu wengi sana. Leo unamchukua mtu unamteka, unaenda kumweka Hanyigwe mchana, maanake unakusudia kitu gani kunamweka katika sehemu kama zile? Tunajua ile ni kambi ya vikosi vya SMZ. Kwa hiyo haya mambo tunaendelea kufanyiana, tukubaliane. Kama tunaenda kwenye maridhiano ya kweli, tunahitaji kuwa sote waaminifu na maridhiano ya kweli. Lao tutakuwa tunacheza masuala ya kisiasa, tunakutana hapa, tunazungumza, ikifika siku ya siku jaji wangu anasema mimi simtambui ACT wala chama cha upinzani, na mtu wangu mimi ni CCM, hapo hatutaweza kufika. Kwa hiyo asante, naomba tuwe waaminifu na tukubaliane kwa hali.